Umesimama, inua mikono yako juu. Tutafanya maombi kwa ajili ya kumwombea Waziri Mkuu. Tunamwombea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuanza makazi mapya katika mkoa huu wa Dodoma. Tunafahamu umuhimu wa maombi kwa ajili ya serikali. Mungu ameipatia serikali dhamana ya kuongoza wananchi wa Tanzania zaidi ya milioni 45. Biblia inasema tuwaombee. Tunahitaji kumwombea neema, kwa kuwa ndiye aliyetangulia na ameanza makazi mapya kwenye mji huu wa Dodoma. Tunamwombea hekima, uwezo na neema kubwa ya Mungu imsaidie. Nina hakika ametangulia kwa ajili ya maandalizi ya kuleta serikali yote mahali hapa. Amekuja kutengeneza njia. Tunataka kumwombea ili Mungu amfanye kuwa jemedari mwenye uwezo wa kushinda kila aina ya vikwazo ambavyo vinaweza kuzuia mpango huu usikamilike kwa wakati. Ikumbukwe kwamba tangu uhuru kulikuwa na mawazo ya kuweka makao makuu ya serikali Dodoma. Haijawezekana kwa kipindi kirefu sana. Kwa hivyo lazima Ibilisi alikuwa anazuia. Tunaenda kuomba, nitakuongoza na baadaye kila mtu ataomba mwenyewe, ili mtu unayeishi Dodoma upate manufaa na faida ya serikali kuwepo hapa. Sema: Baba Mungu uliye juu, uliyeumba mbingu na nchi, uliyeziweka falme zote za dunia, tunakuomba achilia neema yako juu ya mji wa Dodoma. E Bwana, waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amehamia Dodoma. Tunaomba neema yako, uwezo wako, baraka zako na mkono wako ulio hodari umshikilie, umuongoze, umpiganie ili aweze kufanikiwa kuwahudumia wananchi sawa sawa na mapenzi yako. Msaidie kushinda kila aina ya vikwazo, kila aina ya nguvu iliyo kinyume na nia njema iliyomo ndani yake. Kwa jina la Yesu, wachawi wa Dodoma, wawanga wa Dodoma, giza la Dodoma, waganga wa Dodoma, tunawaondoa katika ulimwengu wa roho. Tunapindua viti vyao vya enzi, tunapindua madhabahu zao. Hawana uwezo wa kuzuia mpango wa Mungu kwenye mji wa Dodoma. Kwa jina la Yesu Kristo tunalikabidhi sasa taifa letu mikononi mwako. Yesu Kristo, tawala sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aanze kuomba mema kwa ajili ya nchi yetu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa vinywa vyetu ulivyotupatia kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunafahamu mpango wako ulivyo mwema, kwamba wakati huu ndio wakati ambao unarejesha thamani ya taifa letu la Tanzania. Tunafahamu nyakati zilivyo, kwamba huu ndio wakati ambao wananchi wa Tanzania wanaenda kumiliki rasilimali za nchi yao. Tunafahamu kabisa ya kwamba huu ndio wakati ambao Bwana umeona vema Kama ishara ya kulikabidhi taifa mikononi mwa Bwana. Yes, Lord. Amen. Makofi kwa Mungu. Naomba uketi,